Kuna muda natamani maisha yarudi nyuma. Naepuka sana kukaa peke yangu kwa sababu nikikaa peke yangu kuna fikra zinanijia, natokwa na machozi. Nilitoka nyumbani kama mfalme lakini nimerudi kama mtumwa. Mimi ilikuwa sababu ya timu yangu kuwa taifa la kwanza Afrika kucheza nusu fainali ya kombe la dunia, lakini isivyo bahati mambo yamekuwa tofauti kabisa. Najikuta nauchukia mchezo wa mpira ambao umenitajirisha na kunifanya mimi kuwa maarufu. Hakika inaniuma sana. Si maneno yangu, ni maneno ya Asamoah Gyan baada ya kukosa penati katika michuano ya kombe la dunia mwaka 2010 na kutolewa na Uruguay. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, lakini kwetu Tanzania katika klabu ya Young Africans wapo mafuadi wanne, lakini Prince Dube ndiye namba 9 ambaye alisajiliwa kama shujaa, lakini hivi sasa tunaona anapitia magumu kweli kweli. Kuna wakati pia tunamwona anatokwa na machozi. Je, kuna nini ndani yake? Nipo na brother Geoffrey MWAMNYANYI. Kubwa zaidi tutaangalia upande wa saikolojia, lakini kubwa zaidi na taarifa iliyopo ni kwamba klabu ya Young Africans wapo sokoni kusaka namba 9 mpya, na taarifa ambazo nimepenyezewa hapo jana baada ya mchezo wa Singida Black Stars na Young Africans kwamba huyo namba 9 tayari wameshamalizana naye. Ni nani huyo? Kabla tujamjua huyo namba 9, kwanza tuangalie wale ambao wapo hivi sasa, kwa maana Clement Mzize, Prince Dube, lakini pia yupo Kennedy Musonda pamoja na Jean Othos Baleke. Wana tofauti gani na nini ambacho kinafanya Young Africans watafute namba 9 mwingine? Lakini je, kati ya hawa kwa mtazamo wa Geoffrey MWAMNYANYI, nani aachwe ili aje huyo namba 9? Lakini kabla sijazungumza naye, asante kwa Tan Nice Pool Table, mabingwa wa kutengeneza mapool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Chukua namba yao ya simu ambayo unaiona hapo, wasiliana nao, alafu mambo yaende mukidi mukide. Sasa twende moja kwa moja kumsikia brother Geoffrey MWAMNYANYI. Brother, kwema?
Kwema Katala.
Na wewe ushawahi kukaa ukasema siku moja unatamani maisha yarudi nyuma?
Hapana. Sijawahi.
Kisaikolojia inakuwaje mpaka Asamoah Gyan anafikia hatua kutamani maisha yarudi nyuma? Na anasema akikaa peke yake kuna fikra zinamjia hadi anatokwa na machozi. Kwa anajikuta anajichanganya tu na watu, amejikuta anaenda klabu ambapo mambo hayakuwa mambo yake.
Binadamu ana kontena la ufahamu au masijana inaitwa subconscious. Hiyo ndio sehemu ambayo taarifa zote ulizoziona kwa bahati mbaya, kwa makusudi, ulizozisikia kwa bahati mbaya, kwa makusudi, ulizozigusa, kuonja au kunusa kupitia milango yako ya fahamu kwa bahati mbaya, kwa makusudi, huwa zinahifadhiwa.
Okay.
Na ni taarifa zote, nikisema zote namaanisha zote, tangu umezaliwa hata siku ambayo Mungu anatuchukua, taarifa hizo huwa zipo.
Yeah.
Na ndio zinatengeneza nguvu ya fikra. Yaani leo nikikwambia kikombe, picha ya kikombe tayari huwa ipo kichwani kwako. Kwa hiyo sehemu yako ya conscious hii ambayo tunaitumia hivi tukiwa tuko macho hivi, anaenda kuchukua kodi ya kikombe ilihifadhiwa ni kitu gani. Kwa hiyo kama ulihifadhi taarifa mbaya wakati wa siku za hapo nyuma kidogo, basi ujue ukizikumbuka hizo nyakati zitakutoa machozi.
Okay.
Na kwa taarifa zinavyoingia, taarifa ambayo itaingia na hisia kali zaidi ndio taarifa ambayo itakuwa inatawala maisha yako, na hauwezi ukaisahau hata iweje. Haijalishi ilikutokea ukiwa mtoto au mtu mzima. Inawezekana umekutana na vitu vingi, lakini hiyo taarifa kama iliingia kwa hisia kali, basi ujue kutoka ni ngumu. So kama Asamoah Gyan hiyo kwake ilikuwa ni taarifa iliingia kwa hisia kali, na haikuwa bora, au kama ingekuwa ilikuwa bora, basi kama ingekuwa ilikuwa bora angekuwa anafurahia siku zote.
Yeah. Yes.
Na kwa kuwa haikuwa bora, basi maana yake itaendelea kumtesa maisha yake yote. Lakini kinachofanya iendelee kubakia ni baada ya kutokea alikaa kwenye kipindi kirefu cha maombolezo. Ukikaa kwenye kipindi kirefu cha maombolezo, maana yake ni kwamba unaipa mizizi hiyo taarifa iliyoingia kwa hisia kubwa iendelee kutawala taarifa nyingine zilizopo ndani ya ufahamu wako.
Yeah. Shukran sana kwa elimu hiyo.
Karibu.
Yes. Sasa twende moja kwa moja kuangalia taarifa ambayo nataka tuwajuze watazamaji wa Data Sports TV kwamba Young Africans wamekamilisha usajili wa namba 9 mpya ambaye pengine labda washamsikia Ally Kamwe akitamba, lakini kabla tujamwangalia huyo namba 9 tuangalie hawa waliopo. Wakati usajili unafanyika, mimi najisemea mimi na wengine labda ambao walikuwa naamini kama mimi, nilikuwa naona moja ya timu ambayo ina namba 9 wengi wenye ubora ni Young Africans. Nikimwangalia Dube kwa yale aliyofanya, Baleke kwa yale aliyofanya, lakini pia Musonda pamoja na Mzize.
Nikaamini kwamba hawa ndo watakuwa wanafunga magoli mengi sana. Kumbuka hata engineer alimwambia Dube kama hatofunga magoli 20 basi itakuwa amefeli pakubwa katika klabu ya Young Africans. Lakini tunaona Young Africans wanaenda sokoni kutafuta namba 9 mwingine. Tuangalie hawa namba 9 wanne waliokuwepo. Ni kitu gani ambacho wao wanakikosa?
Hata ungeulizwa wewe leo, una mashaka na uwezo na daraja la Prince Dube?
Hapana, sina mashaka naye.
Una mashaka na uwezo wa daraja la Jean Othos Baleke?
Hapana, sina mashaka.
Kwa hiyo mi nafikiri si wachezaji wabaya, ni wachezaji wenye daraja kubwa na wana uwezo mkubwa. Sasa hii naisema binafsi.
Yes.
Nafikiri ukiondoa masuala mengine kabla sijasema tactically na technically wanatofautiana vitu gani.
Yes.
Nafikiri Yanga walisajili mafahari wawili wenye akili watanielewa nitakapokuwa nasema.
Okay.
Mara nyingine vitu vingine havipo kwenye physical formality, vipo kwenye spiritual formality, vipo kwenye nguvu ya kiroho zaidi kuliko maisha ya kawaida.
Yeah. Yeah.
So mimi naona kama vita iliyopo ni vita tu ya hawa wachezaji wawili kwenye bato ya kiroho basi.
Okay.
Yani basi hakuna kitu kingine chochote basi. Mmoja akiondoka mwingine akibaki atafunga sana.
Mimi nimeelewa. Mimi nimeelewa.
Kwa hiyo walionielewa nawashukuru. Yaani basi mmoja tu akiondoka mwingine akibaki atafanya vizuri. Nje ya hapo sidhani kama labda waende wakarenew walivyovifanya.
Yes.
Kwa hiyo nazungumza spiritually.
Yes.
Lakini psychologically wanatofautiana. Dube si imara sana psychologically kuliko Jean Othos Baleke.
Okay.
Dube anateseka na nyakati ambazo zinaonekana kuwa mbaya, ambazo kwa unazungumza kwa Asamoah Gyan, Dube ana retrieve sana taarifa ambazo au matukio ambayo yamefanya ashindwe kuthibitisha ubora wake, huwa anarudi.
Yes.
Kwa hiyo akirudi kwa nguvu anajikuta anajaribu kutaka kuthibitisha kwa nguvu. Sasa ukitaka kuthibitisha maana yake unakuwa kwenye tension, na tension huwa inapunguza accuracy.
Yes.
Ikipunguza usahihi wa kimatendo, maana yake kile ulichodhamiria kupata kama zao la mwisho huwezi kufanyaje, huwezi kukipata.
Kupata.
Kwa hiyo picha ya ujumla ya Dube kiakili iko namna hiyo. Anacheza akiwa kwenye tension, anashindana na kivuli chake mwenyewe, kwa mimi ni bora natakiwa nithibitishe. Ile nguvu ya kukosa, sasa kuna vitu viwili nasema kwenye nerve system yake au mtu yote ana vitu viwili, kuna kitu kinaitwa sympathetic na parasympathetic. Nimekuwa naongea mara kadhaa.
Yes.
Sympathetic ni ile ambayo inafanya wewe uactivate hisia zako kwenye mfumo wa stress mechanism, lakini parasympathetic ni ambayo inakurudisha katika hali yako ya kawaida. So yeye inayomtesa ni parasympathetic kutokuwa na nguvu kubwa ambayo inaizidi sympathetic yarudi katika hali yake ya utulivu. Muda mwingi yupo kwenye tension, anataka kuthibitisha ubora kwa kukamia baadhi ya vitu ambavyo vinamuondoa kwenye accuracy. Jean Othos Baleke nafikiri kwangu mimi kumhukumu moja kwa moja haraka haraka inakuwa ngumu kwa sababu hajapata muda mwingi sana wa kucheza.
Yes.
Anapata mechi chache na anaonyesha alichonacho. Alicheza, nakumbuka wakati ile Yanga imekwenda South Africa, wakacheza na kwa ni Augsburg wale, na akafunga goli, uliona ni magoli yanafungwa na wachezaji ambao wanaelewa wanafanya nini.
Yeah. Augsburg, yes.
Lakini ukimwangalia kwenye mchezo kadhaa aliyopata unaona kabisa kwamba amekuwa ni mchezaji hatari kiasi gani. Alipata mechi moja dakika za mwishoni kidogo afunge goli kwa na alishinda magoli 4 kwa nani? Pamba Jiji.
Na Pamba Jiji.
Alikuwa anakaribia kufunga goli lakini sivyo bahati akawa ametoka kabla ya mchezo kumalizika. Lakini mchezaji aliyepata dakika nyingi za kucheza kwenye hilo eneo ni Dube katika hawa wawili, kwa maana ya Baleke na Dube.
Dube.
Sasa kwangu naona kama Dube anahitaji msaada tu wa kisaikolojia, wakati Baleke anahitaji muda wa kucheza.
Yes.
Hayo ni mambo mawili tofauti. Kama wanafanya usajili wa mchezaji mwingine na watambakisha mmoja kati ya hawa, hata huyo anayekuja itategemea na pia kiroho atakuweje.
Yes.
Nje ya hapo inaweza ikawa challenge pia. Tumeyaona haya kwenye timu nyingi sana, na mpira wa Afrika kama umewahi kucheza mpira angalau kwa sehemu unaweza ukauelewa.
Yeah.
Kwa sisi ambao tupata nafasi ya kucheza mpira kwa sehemu, Ilitusaidia. Sisi wengine tulikuwa tunacheza, unaona kama si Mungu huwezi ukafanya hivi.
Yes.
So ukichukua picha ya maisha ya wachezaji wa mpira wa miguu, hayo pia yanasababisha haya mambo kutokea. So akirekebisha hilo la kiroho hilo, au mmoja akiondoka mwingine akabaki, anaweza akafanya vizuri.
Yeah.
Unaweza ushangae kwa jinsi ambavyo Yanga imejijenga kwenye kutengeneza nafasi, ukashangaa anakuwa top scorer.
Yes.
Kwa sababu hey, tumechelewa kupunguza mtu.
Punguza moja. Kuna wakati katika klabu ya Young Africans Musonda mara nyingine anatumika pembeni, lakini kuna muda anatumika kati. Vipi na yeye kwa eneo hilo la namba 9 hapo juu?
Musonda huwezi kumpa sasa garanti kwa sababu si mchezaji ambaye anakupa ubora mkubwa wa kiufundi. Ni mchezaji ambaye anakupa spirit tu, ile hari kwamba nikiwa pale kuna kashikashi nitazifanya, lakini kuwa na uhakika kwamba Musonda anaweza akafunga magoli mengi kwa sababu technically yuko vizuri, miguu ya kushoto na kulia anaweza kawa sawa sawa sana.
Yes.
Najua hapana, anaweza kufunga magoli ya vichwa, lakini huku miguuni ana kazi kubwa ya kufanya yeye mwenyewe, na kwa umri wake aliofikia na career yake alipoipeleka mpaka sasa ni ngumu kuthibitisha hilo kwa sababu ameshashindwa hata mbele ya Clement Mzize.
Yes.
Kwa hiyo ukichukua picha ya kusema unamtegemea yeye, nitakukatalia. Kwa daraja la Young Africans na mahali ambapo nakwenda, sidhani kama watakuwa naye kwa muda mrefu. Hata dirisha dogo sidhani kama wanaweza kaenda kumtunza. Kama watamtunza itakuwa ni mipango ya Miguel Gamondi ambaye anaweza kawa na plani kwenye mbinu zake namna ya kumtumia. Lakini ukiniambia mimi umbebeshe mzigo umwambie kwamba Young Africans yuko kwenye mgongo wako kama mshambuliaji wa kati, nitakwambia hapana, sidhani kama anastahili kwenda kwenye apewe hiyo nafasi ya kuweza kufanya hiyo kazi.
Yes. Mimi ni shabiki wa ULive. Nafuatilia sana kipindi cha ULive. Naonaga pale mara nyingi sana dadangu Salamangale mnampaga karatasi, kata watu, kata watu, punguza watu. Nafikiri bado mwezi mmoja tutaingia kwenye kazi yake.
Naam, naam.
Sasa nataka leo nikukabidhi wewe. Kama Young Africans wanamshusha striker, nani unamkata kati ya hao wawili?
Kwa washambuliaji waliopo Young Africans.
Yes.
Sasa kama wanaleta striker mpya, manake mimi nitambakiza huyo huyo striker.
Inabidi mmoja atoke kati ya wawili.
Nimesema yaani ma striker wasiwe wawili ambao wanaweza wakalingana kwenye mzani wa kiroho. Kama ataletwa alafu huyu anayekuja awe na mzani mkubwa wa kiroho anaweza akabakia mmoja.
Yes.
Na ukiniuliza vitategemeana sana hizo sifa za huyo striker. Kama ni striker ambaye anaweza kucheza kama lonely number 9, nitambakiza Prince Mpumelelo.
Dube.
Lakini kama ni striker ambaye anafanana sifa na Jean Otos Baleke, nitamuondoa Baleke. Kwa hiyo ni mpaka nione core characters, zile tabia mama za huyo mchezaji mshambuliaji anaye kwa taarifa ambayo unaisema anakuja atakuwa na sifa zipi, ndio nijue nani namkata.
Yes.
Lakini kwa sasa hivi kusema unamkata Baleke au unamkata Dube, nitakwambia hapana, mpaka nimuone striker na sifa gani.
Okay. Yes.
Lakini kwa Kennedy Musonda hata ungeniambia kesho ningekwambia anaweza akaenda wakatafuta winga mwingine anaweza akawasaidia zaidi.
Shukran sana.
Karibu.
Yes, ni maswali ambayo wengi mlikuwa mnajiuliza. Kama huyo anakuja, nani aondoke? Brother Geoffrey Mwamnyanyi yeye amesema kwamba anasubiri muda ufike na wao Young Africans pia waweke wazi kuhusiana na huyo mchezaji mpya, ndiye atakuja na kusema nani anatakiwa kutoka kutokana na sifa za huyo mchezaji mpya na sifa za hawa waliopo. Endelea kufuatilia Data Sports TV, tutakuwa tunakupa update zote kuhusiana na usajili wa Young Africans, lakini pia uchambuzi na masuala mengine ya kisaikolojia. Ulikuwa nami Yusuf Katalambula, lakini kwa nyakati zote tulikuwa tukipewa nguvu na Mabati Quality, mabingwa wa kutengeneza mabati yenye ubora wa hali ya juu. Wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini, ili nawe miongoni mwa wale ambao nyumba yako imesheheni mabati yenye ubora wa hali ya juu na ofa mbalimbali. Nyuma ya kamera ni Brian James. Bye bye.